Julius Indongo ni mgeni, anakutana na Hassan Mwakinyo. Na Hassan Mwakinyo amepambana mapambano 21, Indonga 26. Mwakinyo kashinda 19, Indonga kashinda 23. 13 Mwakinyo kashinda KO, Indonga kashinda KO 12. Mwakinyo kapigwa mara 2, Indonga kapigwa mara 3. Mtindo anatumia Mwakinyo ni orthodox, Indonga ni southpaw. Uzito ni sawa, urefu ni 173 kwa sentimita kwa Mwakinyo, 179 kwa Indonga. Pambano hili ni la kilo 12, African Boxing Union Super Welter Champion.
We have the ring language that's going to be used. Break, stop, and when I say break, you step a little bit and then you start fighting. I believe you are all experienced boxers, and I believe you will follow all the procedure, lay down procedures and regulations governing the title of ABU. I wish you all the best.
Seconds out of the ring.
Mimi tumbo langu lina joto.
Bwana.
Mpaka sasa hivi nishakuwa tumbo langu lina joto.
Julius Indongo huwa ana shoto kali sana.
Ya.
Champions.
Mimi tumbo langu lina joto. Mpaka sasa hivi nishakuwa tumbo langu lina joto.
Julius Indongo huwa ana shoto kali sana.
Ya.
Champions Hassan Mwakinyo. Ya. Haya.
Ya,
Mambo yameanza taratibu taratibu.
raundi ya kwanza.
Indongo ni kawaida yake, akija tumboni anainuka na kushoto.
Ya.
Tayari kasharusha ya kwanza na Hassan anaonekana anaijua hiyo. Nimeona tofauti.
Anajua vizuri.
Angalia tofauti aliyofanya Hassan kwa siku hii ya leo. Ameingia tofauti. Hassan amekuwa akiingia tofauti.
Amemwiga mchezo wa Indongo kucheza southpaw naye, kwa hiyo naye kamwiga hivyo hivyo. Tuangalie inaweza kuwa akapata mafanikio au la, tuangalie tatizo itakuwa nini.
Haya. Nasukuma ngumi. Piga ngumi mbili pale Hassan. Indongo anamwangalia.
Sani katulia.
Ya, sasa naona katulia na score vizuri.
Hey,
Kashaingia
Piga ngumi moja
safi.
uoga.
kushoto nzuri sana. Piga nyingine, Indongo anatoka.
Huyo. Ya, naona Mwakinyo kaingia yuko makini zaidi.
Ukimwangalia Indongo yuko makini sana.
Ya.
Anamwambia ngumi yako hapana.
Inaonekana kabisa Indongo ana punch kama Mwakinyo ana punch kubwa.
Afu ana light kali sana Mwakinyo.
Ya.
Indongo mapema.
Ameshaanza kunyonya.
Kashaanza kuelekea kibla.
Lakini ndio hivyo wazee hawa inabidi uangalie taratibu unapokwenda nao. Yeye weapon yake au anasema silaha yake huwa ni upande wa kushoto. Piga ngumi nzuri Hassan, anapiga nyingine, Indongo anainuka. Indongo anasema mimi ni mzoefu. Hassan anasukuma, Hassan anapeleka nyingine, anarudisha Indongo, anapeleka ngumi na yeye mfululizo, anapiga ngumi, anapiga ngumi pale, lakini tumbo Mwakinyo siku zote anatengeneza vizuri sana tumbo lake.
Ya. Inabidi Mwakinyo awe makini kidogo. Ya, Mwakinyo naona anaweka gadi nzuri. Ya.
Indongo anatafuta pa kupita aoni, tafuta Hassan kazuia.
Anajichosha tu Ndongo.
Naona pale Indongo anapumzika kijanja. Sasa Mwakinyo pale ilibidi amtoke, aanze kumtafuta, simwache mpaka tena akili irudi, ikuli irudi.
Sawa sawa, anarudi,
Tumbo lake lenyewe bovu.
Tumbo lake bovu, naona kabisa kaguswa kidogo, naona kama katulia kidogo Indongo.
katulia.
Ya.
Light inamweka chini sasa hivi.
Hassan anaangalia, Hassan anamwangalia, piga vizuri.
Ya, sasa inabidi aingie kwa umakini zaidi.
Arusha ngumi.
Pambano kabisa Hassan anaweza kumaliza mapema pambano hili. Inaonekana kabisa kwamba atamaliza mapema.
Huyo, huyo.
Ya.
Hey.
Pigana ngumi hapa.
Hey.
Huyu jamaa mgumu.
Hey.
Hassan asiende kwenye kile ambacho anacho Indongo. Sijui.
Eh bwana, raundi ya kwanza hiyo.
Hassan Mwakinyo. Haya. Huyo ni Champez.
Yaani amnama labda raundi ya pili inaweza tukamaliza pambano mapema tu Mwakinyo akiforce sana.
Indongo ishakuwa maji ya shingo.
Ya.
Anaelea elea tu Indongo.
Sio mchezo. Unaona kama kabla kakutana na light moja nzito.
Maji ya shingo mpaka sasa hivi.
Kwa kabla kidogo atulie kwanza.
Sidhani kama raundi ya pili itakuwaje, kwa sababu na ninavyomjua Champions akiingia tu hapo raundi ya pili ni mzee wa kuforce.
Ya, na inabidi amforce hiyo, bila kumforce huwezi kumpiga Indongo. Inabidi amforce, ampigie ndani, ambane.
Haya.
Musana yani. Huyo Indongo. Wewe.
Haya. Shughuli inaendelea. Indongo
Naona kabisa Mwakinyo anamwangalia tu.
anarusha ngumi. Piga ngumi.
Safi. Yaani
Indongo ana uhakika anachokifanya. Unaona kabisa.
tayari Indongo maji ya shingo. Maji ya shingo Indongo.
Hassan bado anamchungulia Indongo. Kama nilivyosema, weapon yake ni mkono wa kushoto.
Ya.
Na alikuwa anazungumza kwamba Hassan amemchagua kwa sababu anafikiri yeye ni mbovu wa tumbo.
Mbovu wa tumbo.
Na ukimwangalia kuna sehemu anaibana.
Ya. Ya, Hassan naona kabisa ya apishane na ngome zake kama alivyofanya mara ya kwanza, tupata mafanikio mapema. Maana yake ndio kabaki tena kutupeperusha wa Tanzania.
Umakini wa Hassan umekuwa mkubwa.
Inabidi atupeperushe kweli kwamba
Hii right yake sana ikiitumia nampa matokeo.
na pia asipende kusita sita, akitoa itoe moja kwa moja, kile kisita na kwa kidogo inakuwa sio nzuri. Chini ya belt.
Chini ya belt anamwambia wewe unapiga wapi? Piga tumboni na mimi nipige tumboni. Anapiga Indongo. Ngumi yake la kushoto ile kotakota.
Ndo ngumi anayoitegemea tu, ana nyingine.
Mwakinyo ajaribu kumbana Indongo, ajaribu kumfuata, yani asirudi nyuma, ajaribu kumfuata, apishane naye mbele kwa mbele. Tunahisi tutachukua ushindi mapema.
Sababu huyu ngumi yake Indongo, yo right hook yake kama inakuja chini alafu inakuja juu kumbe.
Champez yuko vizuri. Anaonekana ametrain,
Ya, gadi yake iko nzuri.
lakini anamruhusu tu akate upepo. Piga pale left. Amesita. Piga nyingine pale.
Nzuri sana, akipishana naye vile kwa nzuri sana.
Bado anasukumana.
Yo.
Piga chini ya belt.
Ana uhakika anachokifanya Indongo.
Indongo bado sijamuelewa mpaka dakika hii.
Wow! Anacheza foul, lakini refa anamwambia ingeweza kuwa anahesabiwa, lakini kwa kitendo alichofanya Hassan
Lakini mwenye
Ya, kwa sababu kampiga nje ya ulingo kule na kwa hiyo.
hajaweza kuhesabiwa. Nje ya ulingo. Sawa, bado shughuli inakwenda. Hassan anamaliza. Hassan anapeleka ngumi. Indongo anakumbatia Hassan hataki. Indongo anampeleka, anarudi pale Hassan. Indongo anachubua, anapiga ngumi pale.
hey!
Round imekamilika.
Ya, hiyo nzuri. Hassan inabidi aforce kama hivyo, amforce round zote amforce. Endelea vizuri. Kwa hiyo anazidi kutupa moyo wa Tanzania kwamba kaja kufanya nini Hassan. Kwa hiyo tunamwombea dua aendelee kufanya vizuri na tuchukue ushindi mapema. Hapo ilibidi ahesabiwe, lakini Hassan ikacheza kidogo faulo.
Yeye ndo kafanya asihesabiwe mwenyewe.
Alimpiga ngumi ilibidi ahesabiwe. Lakini mambo yanaenda mazuri.
Mwisho wa siku kaonekana ndo kacheza faulo.
Kacheza faulo ya, lakini angetulia ashajichukulia point.
Lakini alikuwa kaenda chini vizuri.
Round ya tatu, basi tumalize mchezo wetu.
Yaani anambana, yani inaonyesha kumbana, kumforce. Hassan akampigia ndani apishane naye. Kwa matokeo tunayapata mapema.
Haya.
Namna hiyo amfuate.
Hassan sasa anamfuata kama alivyomsikia Ibra,
Hiyo ndio, huo ndio mchezo mzuri.
Hapo Indongo achezi tena hapo.
anaingia ndani kabisa.
Indongo achezi kabisa hapo, yani hapo achezi.
Piga ngumi pale mbili, anapiga tena.
Achezi tena hapo Indongo.
Ya. Indongo akamwambia mbona umeweka gadi nzito wewe, sikupati.
Kashamaliza hapo.
Anarudisha ngumi.
Rudisha ngumi nyingine.
Ya, Hassan usirudi nyuma. Hassan usirudi nyuma, pishana naye. Mapema tunamaliza.
Klasi kama vile anakusikia kwa sababu kile unachosema naona anakitenda.
Ya.
Umakini tu.
Kashamaliza.
Anamia gadi ya Hassan naikubali. Gadi yake ni nzuri kwamba yani haina labda itamletea madhara, hapana.
Gadi yake nzuri sana.
Bado anamwangalia.
Sababu ninachomkubali Hassan, akianza kufunguka tu Indongo anashindwa kuvumilia vile vishindo.
Nashindwa, yeah.
Haya. Shughuli bado ipo
Hassan angekuwa na bobu kidogo ingekuwa nzuri. Yaani asiende kanyoka kama hivyo, yani asije kanyoka, yani aende kidogo achezeshe body kidogo, bendi huko bendi huko kidogo
kamili kamili,
Ujue kuna kitu anachokifanya huyo Hassan ni kitu anataka anamzoesha vile, alafu anapishana nayo, anamshtukiza ghafla.
apotee tena. Yeah.
Yaani unaona hivyo anavyocheza, alafu utaona anapishana nayo kama hivi.
Yeah.
lakini lazima awe na umakini wakati wa kwenda, kwa sababu huyu ameamua tu kwamba mimi narusha tu ngumi,
Huyu anajirushia tu hapo. Indongo kashamaliza, ana hesabu tena hapo.
Ana hesabu ngumi zake ndio hizo kumaliza.
Kashamaliza.
Na Indongo anatumia sana nguvu.
Mpaka
sukuma ngumi kutoka kwenye kiuno.
Yeah.
asubirie kota kota lije, so leo.
Hassan bado, lakini Hassan hajarudi katika mchezo wake wa kuingia ndani na kulazimisha. Piga ngumi vizuri.
Oh, kapiga vizuri body punch kidogo Indongo naona kama kumkumbatia.
Naona pale, naona kalegea.
Yeah. Tumbo lake naye sio zuri huyu. Yeah, kapiga body punch tena nzuri.
Piga body punch nyingine.
Mule mule mule.
Yeah. Oh. Kosa balance kidogo. Lakini mambo ni mazuri.
Mimi nilivyoangalia na Crawford upande wa kulia, tumbo la Indongo.
Ya, Crawford alimfungulia njia, kwa inabidi aifanyie kazi Mwakinyo.
Ndio alifungulia njia pale. Piga ngumi nyingine.
Mwakinyo ameamua kurelax kwanza.
Kumekuwa na kuangaliana.
Ya, namna ya bendi kidogo ina kidogo ya namna hiyo, hiyo nzuri. Kwa sababu ukisimama Indongo mleta anaonyesha nguo, lakini bendi kama hivyo inakuwa vizuri. Ya.
Sukuma ngumi.
Unajua na Indongo ana target. Kwa hiyo na Hassan anapopiga ngumi zake awe na uhakika nazo.
Wewe na uhakika ya.
Sababu huyu ukipotea tu analiagizia ngumi yake.
Anaweza akapata ngumi kama ile ya Bongani tuliyoiona hapa. Sukuma ngumi imepita hewani. Haya. Round inakamilika hiyo. Lakini Indongo anaonekana yuko hoi.
Kasoma maelekezo kutoka kwa teacher Amoma pale. Round hii bwana imeenda vizuri kama unavyoona, yani iko fresh. Hassan katulia, Indongo akijaribu naye kurusharusha, lakini Hassan anamwambia tulia kwanza. Kwa hiyo imecheza fresh. Round tatu imepita. Kwa hiyo tusubiri round inakuja. Hapa majibu kapiga body punch nzuri sana.
Ile imegusa mbavu ile.
Piga body punch nzuri sana hiyo. Katekenya kitekenya mara mbili mara tatu hapo tunahesabu mengine.
Gari inawaka.
Ya. So mchezo.
Lakini ukikaa naye karibu hawezi, ana maamuzi ya kufanya chochote, anagusa gusa tumbo tu. Lakini tumbo lenyewe analogusa hamna madhara la nini, ila ukikaa naye mbali ndo ananyosha.
Ya.
Haya, shughuli inaendelea. Hassan Champions Mwakinyo kutoka Tanzania akiwa anataka kusawazisha makosa aliyofanya Tony Rashid. Anasema mikanda haiwezi kaondoka miwili ya ABU hapo. Amekwisha kuona kwamba Indongo anapeleka tu. Kama alivyosema Nasib kwamba Indongo amemaliza kila kitu alichonacho. Ni kazi ya Hassan sasa kuweza kuingia. Ibra, Hassan kuna mchezo aliingia nao wa kuingia ndani kumfuata Indongo karibu.
Naam. Ule ndio ulikuwa mzuri kwa sababu ibidi amforce Indongo kukaa mbali, mikono yake mirefu anakuwa anakuagiza. Yaani ibidi ambane vile vile. Ibidi ambane vile vile.
Sijaelewa, nitawauliza baadaye. Lakini tuendelee. Indongo anasukuma, Mwakinyo anasukuma. Anasukuma Indongo, Hassan anasukuma. Sukuma pale ngumi nzuri Hassan. Indongo naye anajibu.
Na Indongo kashamshtukia sana kwamba anataka kupiga sana tumbo, kwa hiyo yeye anajikunja zaidi chini. Ili mali Hassan ngome akipiga za tumbo ziishie kwenye mikono. Kwa hiyo Hassan inabidi kidogo anadanganya. Naomba adanganye juu, adanganye chini, yani asizamilie kusema nipige sehemu moja.
Piga ngumi Hassan. Naenda kwenye kona, piga ngumi. Indongo katoka kwenye kona.
Ya Hassan hapa inabidi aforce amalize kwa sababu Indongo kashakubali tayari. Kashakubali. Kwa Hassan inabidi hapa force tu kitu cha kumaliza.
Bado anasukumana.
Oh.
Ngumi ilikuwa nzuri ile kwa
Oh, pambano imeisha.
shughuli hiyo. Indongo hoi anacheza, Hassan anapiga ngumi na class.
Naam.
Pambano limekwisha. Hassan Mwakinyo amerudia kile anachokifanya.
Simama hivyo hivyo.
Naam, hivi ndio ambacho kilitokea. Hassan alipiga body punch nyingi na nafikiri Indongo alishaona utamu wa zile ngumi au ugumu wa zile ngumi, akaona sasa kwamba sina jinsi bali ni kunyoosha mikono tu. Na sasa Hassan unaweza ukasema kwamba tunamuona pia huku nje tayari mkuu wa mkoa wa Tanga akapanda ulingoni. Namuona mwandaji wa Miss Tanga Chuchu Hans akiongozana na Miss Tanga, uwakilishi wa Tanga. Lakini mkuu Indongo amini haelewi, lakini ndio uhalisia wa kile kilichotokea. Ibrahim Class, ni pambano la namna gani na nini ambacho tunazidi kuikla
Naam. Vizuri, na kwa Tanzania pia tulikuwa tunajivunia hiyo.
Round with only 51 kabisa.
Inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo yani endelee, na mimi nachomsihi kwamba asizewe tamaa, asilewe sifa, kwamba aendelee kufanya mazoezi kila siku, aone kama ndo kama anaanza.
Still the champion for ABU.
Itampelekea kufika mbali na kuiwakilisha Tanzania vizuri yani. Kwa hiyo ninachosema kwamba kacheza vizuri, kaendelea vizuri.
The jawbreaker, the rib shaker, none other than your own son, Hassan Mwakinyo! Still champion. He defended his title. And now he's going to be given his victory belt back by none other than the regional commissioner of Tanga region, our very own Abdullah Malima. I'm sure he's very proud with the assistance of none other than Mr. Tanga 2021, making sure his homeboy Hassan Mwakinyo Champez still holding his title. Asanteni sana. Kwa mara nyingine tena ametetea ubingwa wake, ubingwa wa ABU Super Welterweight, sio mwingine ni Tanzania number 1, Africa number 1, dunia namba 24, Simba mwenyewe, mkuu wa msitu, namba 1 milele, sio mwingine Champez Hassan